Kwa majina mimi naitwa Edisam Mapande, ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa maalum wa kichama Kahama.
Nataka maoni yako sasa kuhusiana na nafasi ambayo inagombaniwa. Tunaona kuna mwanasiasa mkongwe Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia tunaona kuna kigogo mwingine ambaye tayari alishakuwa kiongozi ndani ya chama hiki akiwa anakaimu nafasi hiyo ya wenyekiti.
Ndio. Ndio.
Unadhani yupi anapaswa kuiongoza ACT kwa sasa? Na unahisi kwa nini wengi wamejitokeza kuwania hiyo nafasi na hali ya kuwa tayari Jeremia alishakuwa kiongozi wa hicho chama?
Ndio.
Kwamba ingekuwa sahihi Jeremia angeendelea kuongoza chama kwa sasa?
Kwanza Watanzania wanapaswa kufahamu chama cha ACT ni chama ambacho kimejipambanua katika taswira nyingine kabisa ya kisiasa ndani ya taifa letu. Chama hiki ni chama ambacho kinaifundisha demokrasia ndani ya taifa. Ni chama ambacho kimekuwa kimbilio la wanasiasa ambao wanaamini katika mustakabali wa kidemokrasia. Na ndio maana mimi kwa nafasi nyingine ni mjumbe wa halmashauri kuu, na tulidhamiria na kuamua kila aliyejaza fomu tumetanua wigo wa kidemokrasia, hakuna sababu ya kuondoa mgombea. Maana yake ni kwamba tunaamini kila aliyeomba nafasi ana uwezo wa kuitumikia. Na katika hawa wote walioomba nafasi ya wenyekiti, wote wana sifa ya kuwa viongozi wa chama hiki kwa sababu tayari wamekwisha kuwa ni viongozi tangu awali.
Lakini udhani Maalim Seif ambaye tayari alishatumikia nafasi nyingi zaidi, lakini pia Maalim Seif alishawahi kuwa katibu mkuu wa CF.
Yeah.
Udhani kwamba sasa hivi ni wakati wake wa kukaa pembeni na kuweza kukishauri chama kifanye vipi, vijana waende vipi, ili mradi kwamba chama kiweze kusonga zaidi na kuliko kupewa hii nafasi ya uwenyekiti ambao anagombania sasa hivi?
Kwanza hapewi nafasi, bali ameiomba nafasi na anaomba ridhaa ya wajumbe. Sasa ni jukumu la wajumbe kufanya maamuzi. Lakini katika muktadha wa kisiasa ndani ya taifa la Tanzania, unapozungumza wanasiasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa kwa upande mmoja wa muungano, huwezi ukazungumza wanasiasa wawili ukamuondoa Maalim Seif. Kwa hiyo still Maalim Seif ni mwanasiasa wa kupigiwa mfano ndani ya Tanzania na kwa East Africa na kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo itakuwa ni tendo la ajabu unapomzungumzia mtu kama Maalim Seif katika engo ya kisiasa ukamweka pembeni. Kwa hiyo sisi ni chama cha kisiasa ambacho katika vuguvugu hilo lililopita akiwa CUF, kila chama kilitamani kumpata mtu kama Maalim Seif, kwa sababu Maalim Seif ni miongoni mwa icons za kisiasa katika taifa letu.
Kuna kauli ya watu ambao walikuwa wakizizungumza. Walikuwa wanazungumza Maalim Seif amenunua ACT, Maalim Seif amenunua ACT, Maalim Seif amenunua ACT hivyo. Leo Maalim Seif akipewa nafasi ya mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, ufikiri hii nafasi ambayo atakwenda kupewa sasa inakwenda kudhihirisha kwa wananchi kwamba Maalim Seif amenunua ACT Wazalendo rasmi?
Kwanza nimesema awali kwamba chama hiki ni kimbilio la wanasiasa wote wenye mustakabali, yani ni chama ambacho kimejipambanua katika demokrasia. Na Maalim Seif na timu yake walifanya tafiti kwenye vyama vingi kabla ya kujiunga na Alliance for Change and Transparency. Kwa hiyo walipoangalia misingi ya chama cha ACT, walipoisoma katiba ya chama cha ACT, na hasa walishibishwa na azimio letu la Tabora, waliona hakuna chama makini cha siasa sasa ndani ya taifa la Tanzania kama ACT Wazalendo. Na walipoingia tulifungua milango ya nafasi mbalimbali. Kila mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo ana haki ya kuomba na kugombea nafasi yoyote katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo ni haki yake ya kidemokrasia na ni haki yake ya kikatiba kwa mujibu wa chama chetu.
Lakini na jinsi ambavyo ninavyokusikiliza ni ishara moja kwa moja kwako unamchagua Maalim aweze kuliongoza hili jahazi kwa sasa.
Sijasema namchagua Maalim, nimejibu maswali kulingana na swali lako na umejielekeza kuhoji maswali yako yakimlenga Maalim. Na ungeniuliza kuhusu Yeremia Maganja na Shilungushela na mwingine yeyote, ningekujibu kulingana na swali lako.
Yeah. Ni zaidi kati ya hao?
Wote wanafaa na wote ni zaidi.
Sasa hivi kwa sababu hili ni jahazi, wengi wanasema hii ni ACT mpya, na tangu alipokuja Maalim, tangu mlipotangaza kauli yenu ya kushusha tanga, pandisha tanga, tangaza kwamba hii ni ACT mpya. Nadhani katika hii ACT mpya, kati ya hao nani ambaye anapaswa kuongoza jahazi la ACT kwa sasa?
Wote wana sifa ya kuwa viongozi na wote ni viongozi wenye uwezo na wamekwisha kuwa viongozi kwenye taasisi ikiwemo na ACT pia. Kwa hiyo sisi tunaamini katika mmoja ili aliongoze jahazi hili na wengine watabaki kwenye nafasi zingine, kwa sababu tunaamini nafasi ni moja lakini wako wengi. Na tuna kauli mbiu sasa kwenye huu uchaguzi, tumetoka tofauti na vyama vingine. Tunasema chagua mmoja tubaki wamoja. Wote wana uwezo lakini nafasi ni moja.
Kwa imani ya dini yangu, hata alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba baada pale kulikuwa na maswahaba, lakini maswahaba hao ulifanyika uchaguzi.
Ndio.
Mmoja wao aliteuliwa akatoka kwa ajili ya kuongoza wenzie. Unadhani Kati ya hao yupi ambao wanapaswa sasa, kwa sababu ni lazima mmoja atoke aweze kuongoza jahazi?
Sisi kama chama, sisi ni chama cha kidemokrasia.
Lakini wewe kwa muono
Mimi sasa nihoji kama Idsam, mjumbe wa halmashauri kuu taifa wa chama hiki, mimi nina kura yangu itakayochagua mtu mmoja kuliongoza taifa, amini kuliongoza jahazi la ACT Wazalendo, na ambaye ninadhani ndiye ana sifa ya kuwa mwenyekiti wa chama hiki kwa sasa. Huyo ninaye kwenye nafsi yangu na nitakwenda kufanya maamuzi sahihi. Ninamfahamu mimi kwa sababu hii ni kura na sihitaji watu wasafiri kwa mguu. Kampeni zimeanza na mimi sio miongoni mwa makampeni manager. Yeah, mimi ni mpiga, nakushukuru pia, asante sana.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa. Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.